Naam, karibu sana mwana michezo tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Derek David Kahimba Kaisedo wa Bongo. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Jumapili tulivu kweli kweli, nia na madhumuni yangu niweze kukupasha na kukujuza yale yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Nikwambia kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya tatu kwa upande wa Young Africans inakwenda kuchezeka hapo kesho siku ya Jumatatu katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya JKT Tanzania. Unatamani haswa kuiona Young Africans ikiondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Mimi niko na Official Mume, nimefunga safari kumfuata mpaka huku maskani kwake. Nia na madhumuni yangu tuweze kupiga story kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Official.
Naam.
Heri.
Heri, alhamdulillah.
Bwana, miongoni mwa taarifa ambazo ameniambia Official Mume, kuna majanga kidogo ameyapata ndugu yangu.
Naam. Na majanga ya kuhusu, maana tumeongea mengi. Sasa niko kuzungumzia janga lipi labda?
Majanga ya tatu tatu tatu, mwamuzi tatu.
Tatu Mwalogo. Ndio Pilato. Unajua katika huu mchezo wa sasa hivi marefari wanaweza wakapata tabu sana. Nikisema hivyo na maana kwamba watachagua timu yao wanayoipenda, lakini dhambi zitawatafuna. Kwa sababu jamii nzima itaona kwamba wewe umewapendelea timu fulani, lakini wewe maamuzi yako ni yamekuwa haya. Mfano jana wenzetu walikuwa wamecheza mpira na Singida, lakini maamuzi katika ilipofika penalty box Chama alisema kwamba ameshika. Kuna beki wa Singida ameshika, Chama akawa anaonesha. Kwa ile hali ikawa wamemwamrisha mwamuzi akaangalie kwamba mtu ameshika, mwamuzi akaweka penalty. Lakini walipoenda kuangalia katika FVS wakaona mwamuzi akasema sio kushika, maana tendo cha kushika hakuna, ikabidi aweke tena penalty. Sasa sijui kaeka ile penalty, kasema labda mtu kasukumwa. Yani
ile penalty ya jana ilikuwa inakauka kasi fulani.
Ina ukakasi. Yani hata haieleweki. Lakini mwamuzi kama yule na alifungiwaga vile vile na TFF kwa ajili ya maamuzi yake magumu ya kama yale. Lakini naona jana imejirudia tena kwamba ile penalty aliyakuwa sio penalty. Na ile Simba moja, kuna nyingine Simba wale Singida wanaenda kwa upande wa Simba, akaacha mchezaji wa Singida akichezewa rafu. Wakati wale wachezaji wa Simba wanaenda kuishambulia Singida, akapuliza filimbi kwamba Simba amechezewa rafu. Watu wakamwambia tena rudi katika FVS. Kurudi katika FVS akaona kuwa Singida amechezewa rafu na ile rafu inastahili kupewa kadi nyekundu. Akatoa kadi nyekundu kwa kuamrishwa sana
kwa Mbinde.
Kwa Mbinde. Na watu wakamwambia ile penalty, ile kadi nyekundu kwa sababu ashavunja mashambulizi ya watu, akapewa kadi nyekundu, lakini kwa Mbinde. Sasa aliyakuwa hii refa utakuwa kuna kitu chako unakipenda, ukileta mapenzi tu katika uchezeshaji unakuwa sio mpira. Kushne.
Kesho Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, tuanzie hapo.
Kesho ni mechi ngumu na ni mechi kubwa. Mechi ya mwisho tukicheza sisi na JKT tuliingia jumba la dhahabu na tukapigwa faini milioni 100. Na maana kesho ni mechi kubwa sana sana sana. Na JKT anacheza mpira wa ovyo tuseme kama Simba.
JKT
anacheza mpira wa ovyo kama Simba.
Jeshi la kujenga taifa.
Yeah, yani ukisema JKT FC unaondoa neno jeshi la kujenga taifa. Ina maana kwa football club. Wanacheza mpira wa ovyo kama mpira wa Simba. Ni mpira wa kuumizana, mpira wa kuingiana mwilini. Na tuliona mechi ya mwisho sisi na JKT tukipata majeraha ya Pacome Zouzoua. Na Simba naye tunaona kila mechi kadi nyekundu, kila mechi kadi nyekundu. Ni timu ambayo katika Tanzania hapa inaongoza katika nidhamu mbovu. Na labda nikwambie tu, sio katika pichi, hadi mashabiki wa Simba jana walirusha chupa za mikojo kurusha uwanjani.
Mashabiki wa Simba
walirusha chupa za mikojo uwanjani. Walileta fujo kubwa sana uwanjani. Ina maana kwamba wao wanajifanya kwamba wao sasa hivi viburi, vile viburi vishakomaa. Yaani washakomaa.
Kwamba wakifanya hivi Simba inapigwa faini, inafanya hivi Simba inapigwa faini, lakini wanaopigwa faini ni Simba, sio wale mashabiki wanaorusha vyupa vya mikojo. Ina maana hiyo kwamba kwanza wanaifanya klabu yao kuonekana haina nidhamu nje ndani. Alafu cha pili, klabu bingwa tunapokwenda, ina maana kwamba pia mnajiletea matatizo ya nje na ndani ya uwanja. Kwa mfano labda unaruhusu kadi nyekundu dakika ya 70. Mtu anapoka kadi nyekundu dakika ya 70, dakika 20 mpinzani anakuwini. Sio kila mechi unaocheza huko utacheza na Singida, utacheza na Lipuli. Utacheza na timu ambazo zinajua kutumia nafasi ambazo mtu akipata kadi nyekundu dakika 10 watumie kitu gani. Kwa hiyo mimi naona kwamba wanajiharibia wenyewe. Lakini lengo la kusema hivyo kwamba JKT na sisi inakuwa mechi tough. Na naamini kutokana na sisi jinsi tulivyosajili, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Tena ushindi mzuri tu, kwa sababu mpira sio kujificha ficha, mpira sio kibuyu, mpira sio hilizi ikae mfukoni isionekane mbele za watu. Mpira ni kitendo cha kuonekana. Mimi naamini kwamba Young Africans kesho tunakwenda kupata ushindi.
Mnakwenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Mnyama Simba Lunya si tayari yu kibindoni mwa ligi kuu Tanzania bara.
Yeah. Ukimwona Simba yupo juu ya mti, wanasemaje? Ukimwona Kobe yuko juu ya mti, ujue amewekwa huyo. Ni kifurushi tu ambacho sasa hivi kimekaa kidogo, siku ya kwanza, siku ya pili, tunaenda kukiondoa hicho kifurushi chake.
Anza kuwadharau Simba.
Simba ni timu ndogo sana. Alafu nikwambie kitu, ni timu ndogo sana. Alafu usajili wao dirisha kubwa umefeli wote. Usajili wa dirisha kubwa wa Simba umefeli wote. Na hadi Usajili wa Simba dirisha kubwa wote umefeli.
Sema?
Na hadi sasa hivi ninavyokuambia kwamba Dumbia hatocheza tena mechi.
Dumbia
hatochezeshwa tena.
Mbona mapema hii kodi umeipata wapi? Pale pale kwa Simba.
Wamesema wenyewe, wanasema kwamba mtu aliyemleta Dumbia aje kumchukua.
Eh?
Wanasema kabisa wenyewe aliyemleta Dumbia aje kumchukua. Sasa
Na pesa alizosajiliwa.
Basi tena ndo ameshakula hasara. Alafu kingine zaidi usichokijua, Magoli ni mshabiki mwenzetu.
Magoli?
Mshabiki mwenzetu.
Modewiji?
Mshabiki mwenzetu.
Wewe bwana wewe. Viongozi wa Simba.
Maisha yanaenda kasi sana.
Wale viongozi wa
Unajua haya maisha. Leo unaweza kulala kama mfalme, kesho ukaamka kama kijakazi. Yaani Magoli leo hii mimi naweza nikampa jezi leo hii. Asinanunua mimi namnunuliaga mke wangu, kwani kumpa jezi yeye sinampa tu kama mshabiki mwenzangu. Kwa sababu atakuwa azipate free. Akipiga hodi hodi Jeruti. Jeruti na mimi jezi, Jeruti anamwambia we nani? Mimi Magoli ndo nani? Naomba jezi, haupewi. Kama nani upewi? Oh, mimi mshabiki. Subiri kwamba kajiunge. Mimi ninachomuomba Dr. Mo ni msikivu sana. Dr. Mo ni mtu mtulivu na ana elimu. Kiacha elimu ni mtu wa busara. Nachokuomba Dr. Mo, karibishe Magoli influencer. Na naomba Dr. Mo, naongea kwa kunyenyekevu. Dr. Mo, nakuomba wewe ni kiongozi wa influencer wa Simba katika upande wa Jeruti wa kuuza jezi. Kwa unyenyekevu na kuomba Magoli mtafutie mkoa akauze jezi. Kule Rufiji kwetu, Mkongo Rufiji, hakuna influencer yote aloenda Rufiji kuuza jezi. Na kuomba tuletee Magoli Rufiji auze jezi. Kwa heshima na taazima na kuomba. Dr. Mo wewe ni msikivu. Asante sana. Hii barua ya wazi imeenda kwa Dr. Mo.
Hii barua?
Ya wazi imeenda kwa Dr. Mo, atanisikiliza. Hana baya mwanangu. Mwanangu atanisikiliza.
Nawafedhesha viongozi wa Simba.
Hakuna, si katiba, kwani mimi? Kwani mimi si katiba? Kwani mimi? Ni katiba. Imesema wale sio viongozi.
Bwana, nimalizie na interview yangu. Mnawaambia nini haswa mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania?
Mashabiki wa Yanga Africans, vijana wa Afrika, na waomba kesho mfike mapema sana. Mechi inachezwa saa 12 jioni. Na waomba mje saa 9 ili tukate kadi tiketi mapema, kwa sababu tiketi zina changamoto kwa watu wengi hawazijui. Mifumo inatumia internet. Inawezekana wewe unavochelewa internet ikagoma. Njoo mapema sana ukate tiketi yako pale. Utakutana na influencer wa Yanga Watakuelekeza jinsi ya kukata tiketi. Kuna mtaalamu wa kukata tiketi, influencer mwenzetu anaitwa Uchebe Yanga, ni mtaalamu sana, atakuelekeza. Hata sisi pia tumeelekezwa na Ali Kamwe na Privadinho, tutakuelekeza vizuri sana jinsi ya kukata tiketi. Na waomba watu wa Yanga wote mfike mapema. Mfumo watu hawauelewi, mfumo huu ndio utatumika AFCON. Mfumo huu inabidi tuuelewe kama tunaenda na teknolojia mpya. Kama wewe pesa zako unaweka benki alafu unawekewa namba tu katika simu yako kwamba umeweka milioni 100, inakuja ni namba tu na unakubali, basi mfumo huu pia tutauelewa. Tunaomba tuje watu wote pale tuelekezwe jinsi ya kukata kadi ili tuingie uwanjani. Wanayanga wasikivu, nadhani watafika mapema sana saa 6, na nawaambia watu wa Yanga mageti yafunguliwe saa 2 asubuhi ili tuwafundishe watu jinsi ya kukata tiketi, na sisi influencer wa Yanga tutafika pale saa 4 asubuhi ama saa 3 asubuhi kwa ajili ya kuwafundisha watu na kuelekeza watu jinsi mfumo mpya ulipo.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Yanga.
Mimi sio shehe haya, ila Yanga goli 4 kuendelea.
Yanga Afrika?
Goli 4 kuendelea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Chapesa.